Daudi, sijaiona kwenye Biblia mtu ambaye amepoteza nafasi nyingi kama Daudi. Lakini Daudi alikuwa anajua kwamba nikipoteza nafasi, jambo la kwanza ambalo natakiwa nilifanye ni kwenda kuomba rehema. Ni kwenda kuomba rehema. Unapoona umepoteza nafasi kwenye maisha yako, kuna sehemu unaona umepoteza nafasi, kuna sehemu unaona mambo huyaelewi, kimbilia rehema. Kimbilia rehema. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu naomba unifanye upya. Ulinipa nafasi nikawa nimeichezea. Ulinipa nafasi nikawa nimeipoteza. Dhambi sio kudanganya peke yake. Dhambi sio hizo, sio kufanya umbea peke yake. Hata Mungu anapokuwa amekuamini amekupa nafasi fulani ukaipoteza, hiyo mbele za Mungu ni dhambi. Unaweza kumwambia Mungu, mimi sijui ni kwa nini, lakini Mungu ninaomba msamaha. Ninajua hii kazi nimeipoteza ni kwa sababu ya mimi nilivyokuwa. Inawezekana Mungu ni kutokana na tabia zangu, inawezekana Mungu ni kutokana na vile mimi nilivyo, na nimetenda dhambi huenda bila kujua. Mungu ninakuomba siku ya leo uweze kunisamehe.
Amina.
Unapoomba maombi ya namna hiyo, Mungu anapokuwa amekusamehe, Mungu huwa anamrudi mtu. Anapomrudi mtu, harudi Mungu peke yake, anarudi na vile vitu ambavyo vitu alivyokuwa ameondoka navyo kwenye maisha yako. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu?
Amina.
Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu? Unapoona umepoteza nafasi yote kwenye maisha yako, unapoona umepoteza kazi, umepoteza biashara, umepoteza huduma, umepoteza kibali, kimbilia kwenye rehema. Kimbilia kwenye toba. Ninaulia tena mtumishi wa Mungu. Unapoona umepoteza nafasi sehemu yote ile kwenye maisha yako, kwenye mahusiano umepoteza nafasi, kwenye kazi umepoteza nafasi, sehemu yote ile umepoteza nafasi, kimbilia toba.